Now, as I stand here, there is a new issue on hardship allowance. And because we are a listening government, we have listened to the stakeholders, we have listened to the unions, we are going to reconsider our position and engage all stakeholders in the decisions to do with hardship allowances. We are not going to dictate, we are going to listen because we are a listening government. Now, as we speak right now here, ladies and gentlemen, His Excellency President William Ruto is very committed to ensuring that our education stands out. That is why we have rebranded this education to CBE. And we are saying CBE is an international curriculum recognized all over the world. Now, as I stand here, there is a new issue on hardship allowance. And because we are a listening government, we have listened to the stakeholders, we have listened to the unions, we are going to reconsider our position and engage all stakeholders in the decisions to do with hardship allowances. We are not going to dictate, we are going to listen because we are a listening government. Now, as we speak right now here, ladies and gentlemen, His Excellency President William Ruto is very committed to ensuring that our education stands out. That is why we have rebranded this education to CBE. And we are saying CBE is an international curriculum recognized all over the world.
Hii area hii walimu wametoroka kwenda Keiyo hapo. Unajua hapo Mwacho unapo kando hapo ni Keiyo. Na Keiyo hapo iko hardship allowance. Sasa baina ya hapo na hapa barabara pande hii, si kila mtu ni hardship. Waje sisi wote ambao tuko hapa, nani chairman na Peto na Hopes Sirma ameng'ang'ana. Wacha niwaambie ukweli. Huyu ameng'ang'ana na mimi kama advocate ya walimu hatutalala mpaka Koibatek ikule hardship kama Baringo yote na Elgeyo Marakwet. No jokes about it. Hardship sio jua kali. Hata hii baridi ambayo mimi navaa sweta ndani ya jacket ni hardship mbaya sana.
Walimu hapa tumekuwa na maafisa wa education hapa wa TSC ambao wanachukua hongo na walimu wanaenda anasainia hawa without the consent of these head teachers. Sijui system ilibadilika lini that a head teacher is never consulted. We have a school which has two teachers, the whole school. Na head teacher ya hiyo shule ni ya C3, C4 head teacher ya secondary school, C3, 3, C4. And there are only two teachers in that school. I am using my own money. I'm paying for four teachers kwa hiyo shule. Sasa sisi tunaendesha shule au serikali inataka iendeshe shule? How can I be the government around?
I think the issue of hardship, the people who brought hardship, and that's why we told the government the other day, and I think members in parliament, we said all areas that were hardship, unless proven otherwise, they should remain hardship because they have changed. Mimi tulikuwa nyuma huko Tinderet na mambo ya elimu, sasa tuko juu kiasi. Nimesikia mnasukuma watoto 600 university. We are sending over 1,000 kwa Tinderet constituency. Nandi County, we are sending almost 8,000-9,000 students to university. What are we saying? You deserve hardship so that these Kenyans are going to get the same services as other Kenyans across the Republic.
Hardship. Tunataka kusaidia walimu sana wakati wanapofunza, ili iweze kuwa motisha kwao wanapofunza katika maeneo kama hii ya baridi, hata eneo ambao unaweza kosa kupata chakula kwa haraka.
Hii area hii walimu wametoroka kwenda Keiyo hapo. Unajua hapo Mwacho unapo kando hapo ni Keiyo. Na Keiyo hapo iko hardship allowance. Sasa baina ya hapo na hapa barabara pande hii, si kila mtu ni hardship. Waje sisi wote ambao tuko hapa, nani chairman na Peto na Hopes Sirma ameng'ang'ana. Wacha niwaambie ukweli. Huyu ameng'ang'ana na mimi kama advocate ya walimu hatutalala mpaka Koibatek ikule hardship kama Baringo yote na Elgeyo Marakwet. No jokes about it. Hardship sio jua kali. Hata hii baridi ambayo mimi navaa sweta ndani ya jacket ni hardship mbaya sana.
Walimu hapa tumekuwa na maafisa wa education hapa wa TSC ambao wanachukua hongo na walimu wanaenda anasainia hawa without the consent of these head teachers.
Sijui system ilibadilika lini that a head teacher is never consulted. We have a school which has two teachers, the whole school. Na head teacher ya hiyo shule ni ya C3, C4 head teacher ya secondary school, C3, 3, C4. And there are only two teachers in that school. I am using my own money. I'm paying for four teachers kwa hiyo shule. Sasa sisi tunaendesha shule au serikali inataka iendeshe shule? How can I be the government around?
I think the issue of hardship, the people who brought hardship, and that's why we told the government the other day, and I think members in parliament, we said all areas that were hardship, unless proven otherwise, they should remain hardship because they have changed. Mimi tulikuwa nyuma huko Tinderet na mambo ya elimu, sasa tuko juu kiasi. Nimesikia mnasukuma watoto 600 university. We are sending over 1,000 kwa Tinderet constituency. Nandi County, we are sending almost 8,000-9,000 students to university. What are we saying? You deserve hardship so that these Kenyans are going to get the same services as other Kenyans across the republic.
Hardship. Tunataka kusaidia walimu sana wakati wanapofunza, ili iweze kuwa motisha kwao wanapofunza katika maeneo kama hii ya baridi, hata eneo ambao unaweza kosa kupata chakula kwa haraka.